Mwenyekiti, niwapongeze pia tena kwa robo hii ya kwanza kuweka kipaumbele katika utekelezaji wa miradi. Naona miradi ya kimkakati imeanza kutekelezwa ikiwemo ujenzi wa ukumbi wa halmashauri. Kwa mara ya kwanza halmashauri hii inakwenda kuandika historia ya kuwa na ukumbi mkubwa ambao utakuwa na uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 1500. Hongera sana. Lakini naona kwenye bajeti hii robo ya kwanza pia kuna fedha ambayo imetengwa kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya malori. Sisi tunawashukuru sana. Kama kamati ya usalama mnakwenda pia kuboresha hali ya usalama hususan kipindi cha nyakati za usiku ambapo malori mengi sasa hivi imekuwa ni changamoto, huwa yanapaki pembezoni mwa barabara na kufanya watumiaji wa barabara hizi kutumia wakiwa na mashaka. Tuko ukingoni mwa miaka 5 katika awamu hii na nashukuru mambo mengi tayari mmeyatekeleza vizuri sana, lakini naomba nitoe msisitizo kwenye baadhi ya maeneo ili sasa tuweze kuhakikisha yale ambayo tumewaahidi wananchi katika ilani, lakini pia katika mipango ya halmashauri yanakwenda kutimia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko kwenye robo ya kwanza na kazi inaonekana iko vizuri, lakini kupanga bajeti ni jambo moja, kukusanya bajeti hiyo ni jambo jingine, kwenda kusimamia miradi ni jambo la muhimu sana ili thamani ya fedha iweze kuonekana kwenye miradi hii. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani, nyinyi ndio wenyeviti wa kamati za maendeleo. Katika kipindi hiki tunatakiwa usimamizi uzidi zaidi kwenye maeneo yetu, hasa katika utekelezaji wa miradi. Sisi tayari tumeshashusha miradi mingi kutoka serikali kuu ikiwemo ujenzi wa minara kwenye maeneo yenu. Tunawatarajia na kuwategemea nyinyi kuendelea kusimama na sisi kuhakikisha miradi ile inatekelezwa kwa viwango na kwa muda ambao unatakiwa. Serikali iko kwenye michakato mbalimbali ya kuhakikisha utoaji wa huduma muhimu zote unaendelea kuimarika, na naomba nitumie fursa hii kuwaambia waheshimiwa madiwani, ile kazi ambayo mlimtuma Dr. Samia ya kuja kuboresha hospitali yetu ya wilaya imekamilika, na sasa hivi majengo mapya yote yameanza kutoa huduma, na hiyo ndiyo kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na tutaendelea kuhakikisha miradi yote mikubwa na ya kimkakati inayoendelea kutekelezwa tunaitekeleza kwa wakati na inaanza matumizi haraka iwezekanavyo.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kuna jambo umelizungumza hapa, wale wajumbe wenzangu wa kamati ya fedha nafikiri watakumbuka. Kuna siku niliuliza, kwani huyu Bayotani ni nani? Kwa sababu inaonekana kwamba ametutawala Mkuranga, sisi hatuna neno kama halmashauri, yaani yeye Bayotani ndiyo kila kitu. Hili niliuliza hili swali, lakini leo naona umetoa majibu yake. Sasa tunakwenda kumuondoa Bayotani, yaani kauli yako uliosema na mimi nasema naungana na wewe, abaki Bayotani au tuondoke sisi. Yaani jambo liko hivyo, kwa sababu imekuwa malalamiko makubwa kwa wakulima wa korosho, japo mimi mkulima wa viwanja silimi korosho, lakini wenzangu majambo haya yanawaumiza sana. Lakini jambo la pili, nije kwa ndugu zangu wa TARURA, ushauri tu. Juzi nilikuwa nimekwenda kufunga kongamano la lishe, tamasha la lishe, sijui ni bonanza la lishe kule Kisegese. Niliona jinsi Mheshimiwa Rais alivyotuletea fedha na ujengaji wa yale madaraja katika ile njia. Ushauri wangu kwamba kuna maeneo unakuta kwamba tayari daraja limekamilika lakini bado halijafukiwa na hali ya mvua imeanza, ina maana kule chini hakupitiki sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba katika yale maeneo ambayo tayari wameshamaliza wale mafundi wetu kutengeneza, basi wafukie kabisa ili tuweze kuanza kupita pale. Na hali hii inatutesa sana waheshimiwa madiwani wote hapa. Katika kata nyingi unakuta kwamba tayari daraja limejengwa aidha karavati, lakini kufukiwa mpaka mkataba unakuwa umeisha, ile sasa tunaanza kusukumana na meneja. Hii kwa kweli si mzuri.